Bila imani huwezi kupendeza Mungu.
Without faith, you cannot please God.
Ukiona wewe mwongofu wa kufurahi kwa sababu umeshiba, kwa sababu umepata haja za moyo wako, ndio una furaha, huna imani.
When you find that you are a Christian who rejoices because you are filled or because you've gotten your heart desires, that's when you rejoice. You do not have faith.
Huna imani.
You do not have faith.
Amen.
Amen.
Mwongofu wa haja zako zimepatikana,
A Christian, whether you've attained your desires
shida zako zimeondoka,
or your problems have gone away, you've gotten your needs, that's when you have a lot of joy.
mahitaji yako umepata, ndio una furaha nyingi, huna imani.
You do not have faith.
Mwenye imani hata hajashiba, hajafikia haja zake, tabu ziko pale, wamuona na furaha kwa Mungu wao,
One who has faith, even if he's not filled, he has not attained his desires, problems are still there, you will see him rejoicing in God of.
ana amani kwa Mungu.
He has peace in God.
Moyoni anaamini ya kwamba shida hizi Bwana ataniondolea,
In his heart, he believes that the Lord will take away these problems.
na kwa sababu ya amani hiyo na furaha hiyo, utaona kesho amepata.
And because of that peace and that joy, you'll find that tomorrow he has received.
Lakini ukiona wewe umongofu wa mfuko una peni ndio unafurahi,
But when you find that you are a Christian, you rejoices when your pockets are filled, you do not have faith.
huna imani. Ndio imani chanzo chake ni kusikia neno la Kristo.
Faith comes by hearing the word of Christ.
Utapata imani kwa Mungu maana umesikia neno lake na kuliamini.
You receive faith from God because you've heard his word and you've believed it.
Haleluya!
Hallelujah.
Utapata imani kwa Mungu
You'll get faith in God
kwa kusikia na kuamini neno lake.
by hearing and believing his word.
Linasema nini?
What does it say?
Ndio nikakwambia mwenye imani hata huwezi kujua ana shida,
That's why I told you that one who has faith, you cannot even tell he has problems.
huwezi kujua ana tabu.
You cannot notice he has problems.
Utafanya kusikia tu anasema mimi nimekuwa na ninyi hapa, lakini nilikuwa na changamoto zile na zile na zile, lakini Bwana Mungu wa amenifungua, ameniponya, ameniokoa.
You just hear him saying that I've been having this problem, but I have these challenges and that challenge. But the Lord God of has delivered me and has healed me, has saved me.
Hata utashangaa.
You will be surprised.
Utashangaa hata alikuwa hafanani.
You will be surprised he did not look like.
Kumbe wewe ulikuwa na shida hiyo.
So he had that problem
Maana alikuwa anajifurahisha kwa Bwana, alikuwa na imani kwa Bwana.
because he was rejoicing in the Lord and he had faith in the Lord.
Lakini mtu wa kunyauka, maana ana shida imekuja, ana upungufu maishani,
But one who withers, because he has a problem that has come and has deficiencies in life, he does not have faith in God.
hana imani kwa Mungu. Mwenye imani kwa Mungu anafurahi siku zote, siku zote, siku zote,
One who has faith in God rejoices always, always, always,
maana shida zake amemkabidhi Bwana, matatizo yake amemkabidhi Bwana,
because he has committed his problems unto the Lord. He has committed his tribulations unto the Lord.
tabu zake amemkabidhi Bwana, na anajua Bwana ni mwaminifu, atafanya.
He has committed his problems unto God. He knows God is faithful. He will do.
Sasa anafurahi tayari, angoje afanye ndio aseme kumbe.
So he rejoices. He does not wait for it to happen.
Haleluya.
Hallelujah.